Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya Injili leo ikiwa ni siku ya Alhamis tarehe 17 mwezi wa 6 2021. Karibu kusikiliza Injili. Tafakari yako inaletwa kwako nami Shemasi Cosmas Kangwele ambaye ninafanya utume katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa ni mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu wa makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha juu ya msamaha. Tusipowasamehe watu makosa yao, wala Mwenyezi Mungu hata tusamehe sisi makosa yetu. Tunaona jamii nyingi ama familia nyingi, jumuiya nyingi ama sehemu zetu za kazi kunakuwa na mvunjiko na kukosa maelewano, ni kwa sababu tu ya kukosa msamaha. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 13, tunaambiwa kwamba upendo huvumilia yote, upendo huhesabu mabaya, upendo unakuwa na msamaha. Tunapokuwa tunakosa msamaha katika familia zetu, katika jumuiya zetu, pamoja na sehemu zetu za kazi na za utume, tunakuwa ni watu ambao tunashindwa kutekeleza majukumu yetu, kwanza kama Wakristo wabatizwa, pili kama wanadamu ambao tunahitaji kuishi kwa amani na furaha katika maisha yetu ya kila siku. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tunaposali tusiwe watu ambao wakupayuka payuka. Watu wengi wakipitia kwenye changamoto fulani, ndipo anaweza akasali kwa sauti kubwa akidhani kwamba atasikiwa na watu ama Mwenyezi Mungu atamsikia kwa kuweka maneno mengi katika sala yake. Tunaalikwa tusiwe watu ambao tunapayuka payuka katika sala zetu, tusiwe watu ambao wakuwa na mawazo mengine katika sala zetu. Tunapokuwa na nia moja kwa ajili ya sala fulani, hivyo basi tujitahidi weka nia hiyo na kusali kweli huku tukijiandaa. Tunapopayuka payuka ndipo tunakosa kujiandaa vyema. Watu wengi sasa wanaposali wanakuwa ni watu ambao wanapiga makelele kama ndugu zetu wengine ili waweze kusikika na watu wengine. Katika sala daima ni wewe na Mungu wako. Hivyo basi tunaposali tujitahidi tuwe tunasali kwa nia, tusiwe tunasali ili mradi tu tunasali ili watu wengine watuone ama watu wengine watusikie kwamba tunasali. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha ile sala ambayo daima alitaka sisi tuisali na kuiishi. Kutokana na ubinafsi wetu tunashindwa kuishi ile sala ya Baba yetu. Hii sala ukiisali vyema, ukisali kwa imani, unapata maombi saba ambayo daima yatatuwezesha kuwa watu wa msamaha, yatatuwezesha kuwa wana wa Mungu, yatatuwezesha kuishi kwa amani, hasa katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu nyinginezo ambazo daima tunatembelea.
Unapokuwa mtu wa msamaha, daima nyuso yako inakuwa ya furaha. Unapokuwa mtu wa msamaha, daima unakuwa huna kinyongo na mtu yeyote. Unapokuwa mtu wa msamaha, daima utawezesha hata wengine waige mfano wako, kwa kuwa wewe daima unakuwa ni mtu utunzi kinyongo katika moyo wako, utunzi kinyongo katika akili yako, huna kinyongo, huna chuki na mtu yeyote. Tunaona katika Injili ya Jumanne kwamba tunaalikwa kuwa watu ambao tunatenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa wana wa Mungu, ili tuweze kufanana na Mwenyezi Mungu. Kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, nasi tunaalikwa hivyo hivyo kuwa wakamilifu. Ukamilifu unakuja kwa kuomba msamaha kwanza kwa Mwenyezi Mungu, pili kwa watu wengine ambao tunaishi nao katika jamii zetu, katika familia zetu na sehemu zetu za kazi. Msamaha huondoa chuki, msamaha huondoa magomvi, msamaha huleta maelewano, msamaha unakufanya kuwa mtu mwadilifu, msamaha unatujalia tuweze kuishi kwa amani na furaha na mapendo katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi. Tuombe neema na baraka ya Mwenyezi Mungu, tujaliwe kuwa watu wa msamaha hasa katika familia zetu na sehemu zetu za kazi, ili tuweze kupata maendeleo ya kiroho na ya kimwili, na jina la Bwana liweze kutukuzwa daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.